Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Anbiya kupitia kitabu chetu hichi cha Ad-Durun Nadhima fi Khawasil Quran. Kitabu hichi ni kizuri sana na mimi ndicho ninachoenda nacho inshallah. Naweka kitafute hichi kitabu kinaitwa Ad-Durun Nadhim fi Khawasil Quran. Inshallah Mtume Muhammad anasema, qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema, man qaraa suratul Anbiya, mtu yoyote atakayesoma Suratul Anbiya basi hasibahu Allahu hisaban yasira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuhesabu hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Kama tunavyojua kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito sana, hesabu zinakuwa ni nzito sana. Sasa ili Mwenyezi Mungu akukhafifishie hesabu yako iwe nyepesi sana, basi soma Suratul Anbiya kwa siku walau mara moja. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi siku ya Kiyama, hesabu yako itakuwa nyepesi kabisa na Allah atakuingiza peponi kwa hesabu yako. Hii Suratul Anbiya ukisoma mara moja, man qaraa Suratul Anbiya hasibahu Allahu hisaban yasira. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma Suratul Anbiya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhesabia mtu huyo siku ya Kiyama hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Na wewe isome sura hii ili Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akuhesabie hesabu iliyokuwa nyepesi insha Allah. Hizi ndio darsa ambazo zinazotakiwa na watu wapeane faida inshallah. Ukipata darsa hii share kwa mwenzako, share kwenye magrupu, Mwenyezi Mungu naye atakulipa insha Allah. Kwa hiyo sadaka yako ya kushare darsa kama hizi Allah atakulipa insha Allah. Tukutane katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.